Kwanza naitwa Anthony Jairus Nzegu. Namshukuru Mungu tumeanza game salama, tumemaliza salama. Game ilikuwa ngumu kwa sababu hawa hapa wenzetu ni wazoefu na ligi. Sisi hapa ndo kwa mara ya kwanza tunaingia. Lakini tumepambana tuwezavyo, ila bahati haikuwa kwetu.
Kwa upande wako ni furaha kiasi gani kuifunga klabu kama Yanga?
Kusema kweli na furaha sana kwa sababu ndio ilikuwa nani yangu, ndoto zangu mimi kuifunga Yanga. Na hata siku nyingine tukikutana nao tena mimi lazima niwatie kamba.
Ulikuwa umewapania inaonekana.
Ya, kwa sababu ni mchezo wa mpira lazima unapokuwa uwanjani ni kupambana. So siku nyingine mchezaji anaingia yuko legelege inakuwa sio. Hao wenzetu masinia. Sisi bado ni timu ndogo iko chini. Ndio kwanza tunapambania kupanda ligi daraja ya pili.
Mlionekana kubadilika sana kipindi cha pili tofauti na ilivyokuwa kipindi cha mwanzo. Nini mlizungumza na mwalimu lakini kama wachezaji wenyewe?
Ya, tulivyotoka tumeenda vyumbani, mwalimu akawa ametupa maelekezo na sisi tukawa tumeyafanyia kazi maelekezo yake. Upande wetu wa kulia kidogo ulikuwa umeluzi. Kaja kufanya sabu, ikaja ikatusaidia.
Mchezaji gani amekuwa hatari kidogo kwenu upande wa Yanga? Mwasumbua sana leo.
Upande wa Yanga Mzize.
Mzize amekuwa hatari.
Ya, okay, kwa majina naitwa Denis Songela, ni head coach Hausung FC. Kitu kikubwa ni mchezo wetu wa leo ambao umetukutanisha, lakini kwa bahati mbaya tumeweza kupoteza, lakini tumeonyesha mpira ambao kila mtu nadhani ameona. Kitu ambacho tumejichanganya kidogo ilikuwa ni kuwa na tamaa ya kuwafunga, kwa sababu kama nyie mmeona pia tumekaa kama tumecheza dakika 20 lakini hawakupata goli. Tulipokuwa na tamaa ya kufunguka kwenda kuwafunga, basi ndo wakatufunga zile goli wakatuchanganya, lakini next time tutakuwa tunaonana nao huko kwenye mashindano mengine tutakuwa tumeshajifunza. Lakini tunashukuru Mungu kwamba mchezo umeenda salama, umeisha salama na watu wameona na wameenjoy football.
Kwa kiasi gani kile ambacho uliwapa katika uwanja wa mazoezi wamekionyesha hii leo katika mchezo huu?
Ya, kwangu mimi ilikuwa ni kwa kiasi kikubwa, isipokuwa tu mpira ni mchezo wa makosa, alafu pia ni vijana ambao tunatoka nao huko Njombe ndani ndani. Kwa hiyo tumewapa vitu, lakini pia nikiri wazi kwamba tumesafiri usiku wa juzi kuweza kufika hapa. Kwa hiyo ratiba ilikuwa ni ya ghafla sana kwetu. Kwa hiyo hicho pia kimechangia, lakini next time tunaonana nao tunajua nini ambacho tunaenda kufanya. Lakini mimi niwapongeze tu vijana wangu kwa asilimia labda 60 wamefanya kile nilichokuwa nimewapa. Asilimia hizo zingine ndio walikuwa wanajisahau, tumeweza kupoteza hayo magoli mengi, lakini mpira umeonekana, watu vijana wamecheza. Nashukuruni sana ndugu zangu.